وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، قيل لأحد الناس: ما ترى الناس؟ Aliulizwa mmoja katika watu, hawa watu wenzako unapowatizama unawaonaje? Faqal, huyu bwana akajibu akasema, la arahum illa mithla alba'udha, ninapowatizama hawa watu siwaoni ila nawaona kama mbu tu. Anaulizwa, ma tara nnas, wewe unaishi na wenzako, unaishi na jamii, unatangamana na watu, hivi katika utangamanaji wako nao, kuishi nao hawa watu unawaonaje? Akaeleza vile anavyowaona wenzake, akasema arahum kalbauda, ninavyowaona ni kama vile ninavyoona mbu. Mbu ni katika viumbe dhaifu mno ambao labda kama watakuwa na faida ni kumsumbua mwanadamu na kumtia maradhi na kumbabaisha tu. Kwa hiyo huyu bwana alivyokaa na wenzake anasema kalbaud, kama mbu. Faqila lahu, alipojibu jibu hilo akaambiwa, fama yaraunaka illa mithla ma raaitahum, kama wewe unawaona hivyo basi nao hawaoni kukuona wewe isipokuwa wanakuona nawe kama ulivyowaona wao. Kama wewe unawafikiria wao kama mbu, wao wanakuona pia wewe kama mbu, tena yule wa malaria mkali. Yani vile utakavyowachukulia watu, sayuamilunaka bilmithli. Mmoja katika watu wa hikma alikuwa anasema, wa bilkaili alladhi takilu bihi ala nnasi sayukalu bihi alaika, kwa mizani ile ile unayopimia watu, kwa kipimo kile kile unachopimia watu, na watu watakupimia kwa kipimo kile kile. Kwa mandhari yale unayowatizama watu, nao watakutizama kwa jicho lile lile. Kama unavyowafikiria watu ni kama mbu, nao wanakufikiria wewe kama mbu vile vile. Waqila lilakhar, baada ya kuulizwa huyu wa kwanza akaulizwa mtu wa pili, ma tara nnas, yani kaifa tara nnas, unawaona vipi, unawatizamaje, kwa jicho gani unawatizama hawa watu?
Akasema arahum udhama kurama, navowatizama mimi nawaona hum a'dhamu minni wa akramu minni, wao wana utukufu, wana utisho, wana haiba, wana ukarimu, ni wakubwa kuliko mimi na ni watu kuniliko mimi nilivyo. Wala arahum illa ashab alfadl, ninavyowaona tu kwamba ni watu walio na fadla kubwa. Akaambiwa wahum yaraunaka, na wao wanavyokutizama na kukuona wewe, yaraunaka sahibu alfadli, wanakuona kwamba wewe ni mtu mkubwa kuliko wao. Yani ni kama lile jambo la kwanza, utavoamiliana nao watu nao watakuamili vile unavoamiliana nao. Kwa nini tumeuliza kumuuliza huyu mtu anavyowaona watu? Kwa sababu hivi ndivyo mmoja kati yetu sisi tuliokuwa hapa anavyoamiliana na wenzake waliokuwa pembeni. Ima tunawaona wao wana fadhila juu yetu, au sisi tunajiona kwamba sisi tuna fadhila juu yao. Sasa iwapo tutajiweka katika kundi moja kati ya watu wawili hawa, basi tujiweke katika kundi la yule mtu wa pili aliowaona watu wote ni watu walomshinda yeye kwa fadhila, kwa juhudi, kwa karam, kwa kila kitu, yeye yuko chini yao. Tusijione yule mtu aliowaona watu kama mbu, kwa sababu annasu asnaf, kuna watu aina mbalimbali. Tukitaka kujifananisha na watu, tutafute wale waliokuwa bora tujifananishe nao, kama alivyokuwa Bwana Mtume. Hivi kuna bora wa viumbe kuliko Muhammad ibn Abdullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa certificate ya akhlaq na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, alimsifu kwa maneno haya akasema, fabima fadlin min Allahi linta lahum, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambazo anazimimina kwako ewe Muhammad, umekuwa laini, yani umekuwa linu janibi ya kila unayekuwa naye pamoja. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu wewe Muhammad umekuwa laini, yani flexible. Bwana Mtume alikuwa naye kaa naye haoni khushuna, haoni suuba, anapenda mara kwa mara akae na mtu kama Muhammad. Linta lahum, hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu zilizokufanya wewe ukawa mpole na laini kwao. Walau kunta faddan, na ungekuwa wewe una moyo mgumu, mzito wa tabia, mzito wa muamala pamoja na watu, wao wanakaa na wewe lakini wanaogopa kukaa na mtu kama wewe kwa tabia na maneno na hali na akhlaq. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, wangekukimbia wote. Sasa tuwatizame watu walikuwa wakimkimbia Mtume au walikuwa wakimkimbilia? Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Walikuwa hawaji kwa Muhammad mmoja mmoja, bali walikuwa wanakuja kwa Muhammad makundi kwa makundi, walikuwa wanamkimbilia. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Na ndivyo walivyokuwa wakikimbilia masahaba. Zilizowafanya kumkimbilia Mtume Muhammad ni akhlaq na namna alivyokuwa Mtume akiishi na watu. Sasa yule aliyosema naona watu kama mbu, kwa maana nyingine tunamuita mtu mwenye kibri.
Kibri ni lugha ya Kiarabu. Kilma kibri maana yake atarafu. Alkibru huwa atarafu, hinama yatarafau linsanu nafsahu yusamma almutakabbir. Kibri ni kujinyanyua, ni kujinyanyua mwenyewe kwa mwenyewe. Hangoji mwenye kibri kunyanyuliwa, hangoji kusifiwa, hangoji kupelekwa katika daraja fulani, bali atajisifu mwenyewe kwa mwenyewe, bali atajinyanyua mwenyewe kwa mwenyewe katika daraja ile. Ataona kwamba anastahiki kuwa pale na atajiweka pale. Huyu ndo mutakabbir, atarafu. Na katika hadith, naha Rasulullahi anil kibri wal ujbi. Kuna matatizo mawili ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakataza kwa Waislamu. Alkibru, moja ni kibri, wal ujbu, na pili ni ujbi. Na ujbi ni ujuba, maana yake ni mtu kufanya kitu ambacho kitu kile baadaye utaona anavyokipigia debe na upatu mwenyewe kwa mwenyewe na kujisifu mwenyewe kwa mwenyewe na manake kuajabia kitu kile mbele ya watu. Yani mfano, mnaona mimi nina akili bwana, mie kadha bwana, mimi ndo mwenye kila kitu hapo, hivi na hivi na hivi. Huu ni ujbe kama ilivyokuwa kibri, na ni ndugu hao wawili. Na Mtume anasema nini kuhusu kibri? La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr, mithqalu dharratin min kibr. Hatoingia peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna uzito mfano wa dhara ya kibri. Hatoingia peponi mtu ambaye ana kibri nzito kama mfano wa dhara, mdudu chungu. Ukimpima yule, ukipata uzito wake, basi uwe na kibri mwanadamu kama mdudu chungu katika moyo wako. Aljannatu haramun alaika, pepo ni haramu kwa mtu kama huyu. Alkibru walujbu. Masahaba ridwanullahi taala alaihim waliposomewa hadithi hii wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'aluhu hasanatan, mmoja wetu anapenda nguo zake ziwe nzuri ya Rasulullah. Mmoja wetu anapenda kuwa viatu vyake amepiga kiwi vinang'ara ya Rasulullah. Sasa mtu akiwa hivyo si ataitwa mutakabbir? Wao walitafsiri kana kwamba kuvaa nguo nzuri na kupendeza mbele ya watu ndo kibri chenyewe hicho, lakini uvae matambara, uvae hali mbaya mbaya, hata kama unacho cha kuvaa utaitwa mtu mutawadhi. Walifikiria hivyo mbele ya Mtume, kwa sababu hiyo ndo mantiki na tafsiri ya baadhi ya watu leo. Watu wengi wanafikiria uchamungu sio kuvaa vizuri. Watu wengi wanafikiria uchamungu sio kula vizuri. Watu wengi wanafikiria uchamungu wanapomuona mtu anavaa vibaya, hakogi, manywele matimtimu, nguo zake maraka maraka, kanzu yake moja tu, ndio usema huyu ndo mchamungu wao. Lakini wanapomuona mtu msafi, imekuwa nadhifu, huyu bwana hana uchamungu wowote. Sasa hivi ndivyo watu wanavyodhani, lakini dhana nyingi ni mbaya. Inna ba'dha dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Dhana kama hizo hazifai abadan. Haipangwi takwa kwa sababu ya maguo aliovaa mtu, wala uchamungu haupatikani kwa sababu ya mtu kwamba kavaa kiatu kimoja buluu kingine rangi nyekundu. Hapana, uchamungu haujui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama mtu atavaa vizuri kama walivyouliza masahaba, inna ahadana yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'aluhu hasanatan, ya Rasulullah, tunapenda nguo zetu kuwa safi, tunapenda viatu vyetu kuwa vizuri.
Hivyo ndo tutakuwa na kibri mbele ya Mungu? Faqala la, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala bainama alkibru min batri haqqin wa ghamti nnas. Alkibru min batri alhaqi wa ghamti nnas. Akawatafsiria maana ya kibri ni nini, kwamba kibri si uvaaji, kibri sio aina ya nguo anazovaa mtu ziwe safi au chafu, mpya, kuukuu. Kibri ni kukataa haki, kibri ni kudharau watu. Katoa tafsiri ya kibri kwa maana unapouona ukweli na haki, lakini ukajiona kwamba wewe ni mkubwa kuliko haki, basi ujue kwamba umekuwa mutakabbir. Waliyadhu billahi min dhalika. Tupo baadhi ya watu ambao tunagombana na haki, tunagombana na ukweli. Nara anfusana annana akbaru min alhaqi, tunajiona hasa kwamba sisi ni wakubwa hata kuliko hiyo haki yenyewe. Na hivi ni dalili kubwa ya kibri. Ukisoma history za wanachuoni wakubwa wakubwa, ukisoma tarikhi za watu wakubwa wakubwa kama maimamu, mfano Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna, Shafi'i aljalil, utakuta katika tafsiri zao au katika fiqhi zao wana aqwalun mutaaddida. Katika suala moja labda kuna fatwa mbili au tatu au nne wamezitoa katika jambo moja, utashindwa kufahamu kwani ilikuwaje. Hapa kauli ya fiqhi inasema hivi na huku inasema hivi, ya Ahmad inasema hivi, kwa sababu waliona haki kauli ya kwanza waloitoa wakaignore, wakaifuata haki baada ya kuona haki iko mbele yao. Hii ndio maana yake. Unasikia kuna madhhabun jadidun wa qadimun, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa bado hajaona hili jambo, lakini alipoliona tu aliamua kuacha alokuwa nalo akafuata hili. Huo ni mfano mdogo wa watu walikuwa wanaifuata haki, sio haki wafuate wao. Sasa usione aibu kwamba nimetoa neno, baadaye nimekuja kujua kwamba neno langu sasa kuna lililokuwa bora kuliko lile na la haki kuliko lile. Usione haya, usione vibaya kurudi nyuma ukaacha msimamo uliokuwa nao kwa sababu ya haki uliyoiona mbele yako. Utakuwa na kibri ukiona jambo. Kuna baadhi ya watu tunapinga mambo maadamu kasema fulani, japo yule mtu fulani kasema ukweli na ni haki aliyoisema, lakini kwa sababu hatujasema sisi ambao watu wanatuweka mahala pake katika society, jambo hili maadamu halikusemwa na sisi bali halifai, hata kama akasema mtu ni halifai. Hivi ndivyo tunavyotafsiri ulimwengu. Tunakataa mambo kwa sababu tu wamesema baadhi ya watu. Kwani kasema nani? Kasema fulani. Kama kasema fulani, usitizame nani alosema, tizama kasema nini. Usitizame kasimama sehemu gani, usitizame anatoka upande gani, usitizame jinsia yake mtu gani. Maadamu kitu hiki kakisema mwanamke, itakuwa hakina maana yoyote. Ndo maana yake tunatafsiri. Tizama mdomo wake umetamka nini na alichokisema kiko katika mizani gani. Ukikikataa kama ni haki, unaingia katika mutakabbirin. Wala bi'sa mathwa almutakabbirin. Na Bwana Mtume anasema katika Qur'ani, anaambiwa mahala pabaya pa kuishi ni mahala watakapoishi watu wanaitwa mutakabbirin. Mwenyezi Mungu anasemaje katika hadithi al-Quds? Al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari faman naza'ani minhuma adkhaltuhu nari. Al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari, kujiona kibri ni nguo yangu ya juu, na azama ukubwa cheo ni nguo yangu ya chini, yani kikoi na kilemba. Ridaan wa izara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hivi vitu kibri na adhama ni kama nguo mbili hizi, ya kujitanda na ya kujifunga. Sasa nguo mbili hizi atakayezichukua, qadhaftuhu fi nari, namtupa katika moto wangu. Ni sifa za Mwenyezi Mungu. Kibri ni sifa ya Mungu.
Adhama ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini wewe ujiadhimishe nafsi yako kwa nafsi yako? Tufanye uchunguzi wa nafsi zetu. Je, hazipo katika mutakabbirin, kwamba ni wakaidi wa kufuata jambo ambalo ni la haki, hata kama jambo lile liko wazi, lakini tu kwa sababu limesemwa na mtu fulani au limesemwa na mtu anayotoka katika jamii fulani au katika society fulani au anaishi sehemu fulani au kwa sababu yeye ni kabila fulani. Lakini haki haina kabila wala jamii wala society wala kabila wala haina jinsia wala mdogo wala mkubwa wala mwanamke wala mtoto wala mwanamume. Haki ni haki tu. Kwa hiyo alkibru min batri haqqin, min batri alhaqi wa ghamti nnas. Kibri ni kukataa ukweli na kuwadharau watu. Qur'ani katika Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Makatazo ya wazi katika tabia hii ya kudharau dharau watu. Unapomwona mtu anamdharau mwenzake, jua na kibri, akajiona yeye kwamba mimi ni bora kuliko yule, mimi napaswa kutukuzwa kuliko yule, mimi sio kama yule. Hiyo ni dalili kubwa sana ya kibri, na Mwenyezi Mungu kakataa hayo. Anatuambia ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun, bali ikafanya ile maskhara ya kumfanyia mtu ni miongoni mwa tabia mbaya zinazompelekea mtu katika kibri, na ni kibri chenyewe. Maskhara ya kuwafanyia watu ni kama ukajua kwamba kabila fulani lakabi yao au kunia yao inachekesha chekesha au inatamkwa kwa kuchekesha chekesha au inatamkwa ina saundi vibaya, we ukawa unatumia ile kwa sababu tu ya kuwafanyia maskhara baadhi ya watu. Mfano, huko mbele kulikuwa na kabila inaitwa Banu Anfi Naqa. Banu Anfi Naqa tuliposoma katika adab, walikuwepo baadhi ya watu manake wanaitwa hivyo. Ukisoma anfu naqa ni pua ya ngamia. Sasa kulikuwa na watu wanaitwa Banu Anfi Naqa, watoto wa pua ya ngamia. Sasa kama kabila kama hii inachekesha chekesha, akitaka kusema labda anafungua mdomo wake alafu anaivimbisha pua yake, yani watu wana vituko vituko. So, Banu Anfi Naqa. Mfano sasa unaposikia kabila kama hiyo ukampa mtu japo si kabila yake, ya Bani Anfi Naqa, ukamwambia mtu tena, isiwe sababu ya kumchezea mtu ukamchukua ukamtia katika kabila hii kwa sababu umeona ni kabila inachekesha chekesha. La yaskhar qaumun, wasifanyiane watu maskhara katika kabila. Au ukajua kwamba kabila fulani labda kuna baadhi ya watu wanafanya vitu fulani vya kuchekesha chekesha, basi ukamwita mtu kwa kabila ile, unamtia aibu kwa ile kabila. La yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadharau watu wala wasiwafanyie maskhara watu kuwafanyia watu wengine. Hilo tunalifanya sana, hilo ndo system ya maisha yetu leo. Ukitaka kumdhalilisha mtu, muite mtu yule Kutoka katika kabila la watu fulani, we fulani ndio utakuwa umemdhalilisha kweli kweli. Au muite kwamba anatoka nchi fulani, kama vile tumezoea, wewe unatoka shamba nini? Mfano tunapiga mfano, we mshamba nini? Hatujui kwamba washamba na sisi wa mjini nani bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiakili tu eti tunaona kwamba washamba ni watu ambao hawana maana yoyote, ni watu hawafahamu mambo, ni watu wajinga wajinga tu, tunafahamu hivyo eti. Ndio maana tunamuona mtu tukiwa na hakuelekea elekea tunamuita mshamba. We mshamba nini? Unatoka wapi wewe? Ni nani alokuambia kipimo cha ubora wa mtu ni mjini au mshamba? Wewe unatoka wapi wewe? Unatoka kisiwa gani wewe? Mfano. Yaani watu tumepata wapi vitu kama hivi vya kupima imani ya mtu, ubora wa mtu, kwamba mtu maadamu atakuwa anatoka sehemu fulani huyo ni mpumbavu, maadamu atakuwa anatoka nchi fulani huyo ni mdhalili, maadamu atakuwa anatoka kabila fulani huyo hafai. Lakini maadamu mimi natoka nchi fulani, kisiwa fulani, mji fulani, kwa watu fulani na mji fulani, mimi nimeendelea na mimi ni bora kuliko yule aliyotoka kule. Nani aliyosema vitu kama hivyo? Hizi ni dalili za kibri, ni dalili za kujiona. Nani alikwambia maadamu wewe unatoka Ulaya ukija hapa, kwa sababu wewe umetoka Ulaya kwamba wewe utakuwa bora kuliko hawa watu wa hapa? Au wewe uliotoka hapa ukienda Ulaya utakuwa bora kwa sababu wewe umetoka? Nani aliyosema vitu hivyo? Nani aliyosema maadamu wewe unakaa Maka utakuwa wewe ni bora kuliko mtu anokaa hapa, hata kama usali, ufungi, ufanya hivi? Nani aliyofanya vitu kama hivyo? Ndo watu wanakuwa kule, wengine wanasema almuslimuna kulluhum ilaina, Waislamu wote wanaelekea huku. Ye hasali, ye yuko pale Maka hajahiji miaka yote, Alkaba atakwenda 100 meter tu ataingia, lakini hajafanya tawaf, lakini anafuraha asema ina maana nyote mkisali mnaelekea huku, Waislamu wote wanatuelekea sisi. Hajui kama hatuwaelekei wao, tunamuelekea Mwenyezi Mungu. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, kwani sisi tunamuelekea mtu? Tunamuelekea Mwenyezi Mungu. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, na masjidu alharam ni baitu min buyuti llah. Sasa Mtume aliyajua haya kabla hajafa tu, katika hutuba yake ya mwisho amesimama tuli katika Jabal Arafa, katika Jabalur Rahma, mlima Arafat, anatulia Bwana Mtume anamwambia, ya Jarir istansit nnas, ewe Jarirul Bajali, waambie watu wanyamaze. Na ukisikia hivyo Bwana Mtume kuna jambo muhimu anataka kulisema. Watu wakaambiwa nyamazeni, Mtume anataka kutoa kilma. Watu wote wamekaa kimya, Mtume akaanza kusema, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, nisije nikaondoka baada ya kuondoka nyinyi mnaosema ni Waislamu mkaja mkapigana nyie kwa nyie. Mkipigana nyie kwa nyie mtakuwa makafiri, si Waislamu tena. Akasema tena Mtume, la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab. Hakuna ubora kwa yule aliokuwa Mwarabu akamdharau aliokuwa Mwajemi, isipokuwa ubora utathibitishwa na ucha Mungu. Nyote ni wa Adam na Adam anatokana na mchanga. Maneno yake ya mwisho, Mtume anataka kuondoka duniani, anaacha haya. Sasa leo nani aliotuambia? Siku moja nilipata hiwar baina ya watu wanatafuta nani mbora kuliko mwingine katika mataifa ya Kiarabu. Nimewahi kutembelea baadhi ya nchi fulani za Kiarabu, nimewahi kuona watu wamekaa discussion, wanasema Msaudi bora kuliko Mkiweti, Mkiweti bora kuliko Muomani, Muomani bora kuliko Misri, na Misri bora kuliko Muabidhabi, na Muabidhabi Muimarati bora yani yatarafauna.
Kana kwamba Mungu kaeka klasi kwa klasi, kwamba maadamu wewe unatoka Kuwait utakuwa mbora kuliko kutoka Saudia, unatoka Saudia utakuwa mbora kuliko waliotoka Iraq, na Iraq itakuwa mbora kuliko Mpalestina, na Mpalestina mbora kuliko Misri, na Misri si bora, bora Muomani, na Muomani kadha. Nani aloleta habari hizi za watu kuwapanga makundi kwa makundi na klasi kwa klasi, kwamba kuna baadhi ya watu ni bora wengine si bora? Nani alisema vitu kama hivi? Na ukija huku kwetu vile vile, wa fulani wao wabora kuliko, na pengine utakuta ndani ya kabila moja pia kuna matabaka. Kwa Waswahili kuna matabaka, kwa Wahindi kuna matabaka, kwa Waarabu kuna matabaka, kwa Waangazia kuna matabaka, wao kwa wao. Lakini bado watasema sisi kwa sababu tumetoka na mtu fulani, sisi itakuwa bora kuliko wale, wale ni kabila fulani, basi wanalidharau ndani ya kabila moja na watu wa moja na jamii moja. Sijui mafundisho haya yametoka wapi. Na Mtume maneno yake ya mwisho anasema, la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab. Na mambo haya yanagomba mno, na mambo haya ukiyatupa sasa katika habari ya muamala, habari ya ndoa, ndio utayapata yameota mizizi. Unapekuliwa wewe, unapekuliwa mpaka ingekuwa ni kitabu kingechanika kurasa zake, kwa sababu unataka kujua watu unatoka wapi, umeanzaje, kabila gani, bani gani, na wewe nani. Ndio mwingine alipoona mie sina kabila, mie alkhinziri, kwa sababu anataka na yeye apatikane yeye kama fulani na fulani na fulani. Wanaona unyonge, anaona na mie niko wapi mie, ina maana mie ndo sina kabila. La tarji'u ba'di kuffaran, musirudi baada yangu mimi mukabadilika mukawa makafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, baadhi yenu wanawakata shingo wenzao. Na leo tunakatana shingo, tunapigana Waislamu kwa Waislamu, na pengine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, alafu bado inabakia Uislamu upo. Utakuwa wapi wakati Mtume anasema la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, musiuane nyie kwa nyie, musipigane nyie kwa nyie, biatfa'il asbab, kwa sababu zisizokuwa na msingi wowote. Hata kukiwa na sababu, Waislamu hawapigani. Allah anasemaje? Wa in taifatani minal mu'minina qutatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahuma. Waislamu wawili wakigombana, basi msiwapige, suluhishaneni ugomvi ule. Kusiwe na ihtikakatin jasadi, kusiwe na qital, kwa sababu sibabu almuslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Kupigana kwao, kuuana kwao ni sifa mbili kubwa mbaya, alkufru walfisqu, ukafiri na ufasiki. Sasa kujibagua, tumejibagua leo, watu wako matabaka matabaka, kila jamii iko hivyo, jamii ya Waarabu, jamii ya Waajemi, jamii ya Waasia, jamii ya pahala popote. Utakuta hii hadithi ya Mtume imepigiwa ukuta huko, naambiwa Mtume nenda zako na habari zako, usituletee sisi. Bado itabakia Mkiweti ni bora kuliko Msuudi, na Msuudi ni bora kuliko Mwiraki, na Mwiraki bora kuliko Mpalestina. Yani tunamwambia Mtume kwamba maneno yako hayako hayana maana yoyote, na tukimwambia Mtume hivyo tumemwambia Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu ndo alosema wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Haya yote tumeona upuzi. Allah, Jibrili, Bwana Mtume, kitabu cha Qur'ani, wahi wenyewe, siku iliyoteremshwa Qur'ani, mwezi wenyewe wa Ramadhani, Lailatul Qadri yenyewe, mazingira yenyewe ya mji wenyewe ambao Mungu kawapia la uqsimu bihadha albalad, na hali zote tumeziignore, tumeona hayana maana. Wenye maana ni sisi tunaosema mimi bora kuliko yule na fulani bora kuliko yule.
Na fulani yeye hana chochote kwa sababu kabila lake dhaifu dhaifu, bora mie alfulani ndio itakuwa bora kuliko yule. Haya mambo Mwenyezi Mungu anasemaje? La yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wasiwadharau watu wala kuwafanyia maskhara watu, huenda wakawa wale wadharauliwa wale mbele ya Mungu kumbe ni bora kuliko wale wenye kudharau. Nani yadri, unamdharau mtu, kumbe ule unayemdharau ni bora mbele ya Mungu kuliko wewe mwenye kudharau. Unajitarafa, unajinyanyua mbele ya mtu, kumbe yule ambaye unajinyanyua mbele yake yeye kishanyanyuliwa na Mungu, humpati, yuko mbali sana. Mungu ndo mwenye kupanga. Fala tuzaku anfusakum, msijitukuse wenyewe kwa wenyewe mkajitukuza mkajitweza mkajipeleka mahala pasipokuwa. Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kujua ni nani alotakata. Asa an yakunu, huenda wadharauliwa na wale wenye kufanyiwa maskhara, kwa sababu hufanya watu maskhara mpaka wakamwi. Ukifanya maskhara kumtia mtu aibu, umeingia katika aya hiyo. Mara nyingine mtu hukaa akawa anafanya maskhara kumwiga mtu anavyotembea. Fulani mnamjua, ala akitembea anatembea hivi, akamwiga kwa maskhara, umeingia katika aya hiyo. Fulani akizungumza anazungumza hivi, ukamwiga anavyozungumza, umeingia. Na mara nyingine anamuiga alim, mwanachuoni anayetoa watu kutoka katika kiza akawapeleka katika nuru, anamuiga Sheikh fulani akisema husema hivi, ili apate kumfanyia maskhara na kumfanyia maskhara watu wapate kucheka na hivi na hivi. Asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khairan minhun. Mwenyezi Mungu alitaka haya masala yawe wazi na yasiwe kwa wanaume tu. Aliposema la yaskhar qaumun, kisha akasema wala nisaun, hawa wasiwe wenye kuwadharau hawa miongoni mwa wanaume, na hata wanawake wasiwadharau wanawake wengine wakajiona wao eti ni bora kuliko wanawake fulani. Eti sisi maadamu ni watu wa kutoka nchi fulani tutakuwa tuna ubora kuliko wanawake fulani. Wala nisaun min nisain asa an yakun, huenda wale wenye kuwadharau wakawa khairan minhun, ni bora kuliko wao. Kisha wala talmizu anfusakum, wala musizitie nafsi zenu aibu. Angalia, mtu anaweza kujitia nafsi yake aibu kweli? Nani anaweza kutukana akajitukana mwenyewe, akasimama akajitia aibu? Mie mnaniona ndo yule ninayoitwa kima, mie ndo yule ninayoitwa kifagio, mie ndo yule mzinzi mkubwa, mie mnywa. Nani anaweza kujitia aibu mwenyewe kwa mwenyewe? Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo. Na ndio maana Mtume kasema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, kama unataka kutaja aibu za mtu anza za kwako kwanza, mapema anza kutaja moja baada ya moja mpaka umalize yako, alafu useme na fulani naye. Lakini za kwake mtu anazibania, anazificha mahala, alafu anatoka anaanza kumtaja mtu fulani na fulani na fulani na fulani. Sasa anasema la talmizu anfusakum, musizitie aibu nafsi zenu. Maana yake nini? Kwamba unapomtukana Muislamu mwenzako ni umejitukana wewe. Ule udugu wa Kiislamu ulivyo, mpaka imekuwa Muislamu yule mwenzako basi ni kama wewe yule. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakusema wala talmizu ikhwanakum, wala msiwatie aibu ndugu zenu, akasema wala talmizu anfusakum, msizitie aibu nafsi zenu, kwa maana nafsi yake yule ndo wewe. Muislamu yule ukimtia aibu ndo umejitia aibu mwenyewe. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala vile vile msipeane majina ya kubandika yalokuwa hayapendezi wala hayana maana. Watu wanapeana majina ambayo hayapendezi wala hayana maana kwa ajili ya kudunishana, kwa ajili ya kutupana na kudhalilishana na kuonyeshana aibu mbele ya umma. Bisa lismu lfusuq Baada al-iman. Jina baya sana baada ya iman ni mtu kuambiwa ni fasik. Waman lam yatub, na kama mtu ana tabia hii na hakutubu, faulaika humu dhalimun, basi hao ndo madhalimu wenyewe. Kwa hiyo kama tulikuwa na hii tabia, Mwenyezi Mungu anasema mlango wa toba uko wazi. Kuanzia leo acha tabia ya tarafu, acha tabia ya kibri, acha tabia ya kumdhalilisha mtu, acha tabia ya kumwona yule si bora bora wewe, acha tabia ya kuona baadhi ya watu au taifa wao si bora kama taifa fulani, au kabila fulani hawana ubora kama kabila fulani. Kuanzia leo fikra hiyo iache, kwa sababu ni tabia mbaya mno. Angalia Bwana Mtume anasema siku moja, hadithu alladhi rawahu Abdullah ibn Jundab radhiyallahu ta'ala anhu, yaqulu qala rajulun wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin, wallahi la yaghfiru Allahu li fulanin, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Kuna bwana mmoja kasimama akajizatiti bimil'i fi, anawaambia umma, wallahi Mwenyezi Mungu hatomsamehe mtu fulani. Anasema yani kisha muona mtu fulani kwa vitendo alivyovitenda, hata Mungu hatomsamehe, na jitu jabari ni jitu tu yae, halina hata uso wa kwenda kwa Mungu likapokewa. Yani watu wanaweza kufikiriana hivyo. Nimemwona, nimesikia kwa sikio langu mtu mmoja anasema, mie siku ya Kiyama nikimwona mtu fulani anaingia peponi, nitafanya mgomo na nitafanya fujo, nitafanya maandamano, eti kwa sababu labda kamuona fulani hakustahiki kuingia peponi. Hapa duniani kuna watu wanagawa pepo kama vile Mungu. Hapa duniani kuna watu wao kama wametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kubashiria watu moto na pepo. Kazi yao wao wanakaa wakimbashiria mtu pepo au motoni. Fulani bwana, fulani yule akiingia peponi sikubali. Muone yule aingia peponi, anamwambia Mungu, ya Rabbi, haiwezekani. Fulani aingie peponi huyo haiwi. Kwa mujibu ninavyomjua mimi yule haingii peponi, hendi peponi. Hakuna dhambi isipokuwa kishalitenda yule. Hata awe mtu hakuna dhambi isipokuwa kishalitenda. Unajuaje kama kati yake na Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwake ilikuwaje? Unajua siri ya ndani kabisa kati ya mja na Mola wake. Na huenda ikawa yule mtu katubu, hata iwe umemwona kwa macho yako anafanya kitu fulani, kitendo fulani, umekisi wewe kikubwa, lakini pengine mja amerudi na Mwenyezi Mungu anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafur arrahim. Unajuaje kama aya hii alingalia ilimulika angalau akaona njia akajuta kwa aloyafanya? Unajuaje? Sasa hayo ni maskhara anayofanya na kujiona yeye kwamba yeye anastahiki kuliko fulani. Akiingia peponi sikubali. Kwani wewe ni nani? Sasa leo huyo mtu anasema wallahi mtu fulani Mungu hatomsamehe. Hata atubu vipi yule hasamehewi? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamtuma Jibril, anamwambia mtume wakati ule, man hadha alladhi yataalla alayya alla aghfir li fulan, ni nani huyo alotoa sauti aina hiyo akaingia katika kazi yangu akaapa kwamba mimi sitomsamehe mja wangu fulani? Nani huyo? Mwenyewe kashasikia kazi yake inaingiliwa, kazi yake ya kusamehe, kazi yake ya kukubali watu, kazi yake ya kuwaitikia waja wake, anaingia mtu mwingine anaichukua yeye. Man hadha, ni yupi huyo? Alladhi yataalla alayya alla aghfir li fulan, ni nani huyo kwamba la aghfiru li fulan, mimi simsamehe mtu fulani. Faqad ghafartu lahu, basi mwelezeni kwamba tayari huyo anayeambiwa sitamsamehe nimemsamehe mimi. Qad ghafartu lahu, nimeshamsamehe dhambi zake zote alizokuwa nazo. Wa ahbattu amalahu, na huyu aliotoa kiapo kwamba mimi wallahi sitomsamehe, Yeye basi amali zake zote alizozifanya kuanzia balighi mpaka sasa zote nimezipomosha, nimeziangusha, nimeziignore. Aanze tena zero, hana hata moja nzuri, kwa kilma kimoja alichokisema cha kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu. Na haikumpelekea pale isipokuwa ni dharau na kujiona basi kwamba fulani alivyo hakustahiki. Na hiyo ndo maskhara yenyewe, la yaskhar qaumu. Unapomfanyia mtu maskhara, anavyozungumza, anavyotembea, au maskhara ya kikhuluqi, ya kihalqi, ya maumbile yake, ukasema mnakiona kijitu fulani kiko kama hivi na hivi na hivi, hayo yote yanaingia. Na hapa huyu bwana anaonyesha nafsi yake kwamba ni bora kuliko nafsi ya mtu fulani hata mbele ya Mungu. Basi Mungu alimuonyesha kwamba wewe si bora kuliko huyu, huyu nimemsamehe dhambi zake zote, na wewe amali zako zote ambazo umezifanya nimeziignore kwa sababu umekosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa yafalu Allahu ma yurid, na Mungu anafanya anavyotaka. Laqad ghafartu lahu wa ahbattu amalak, nimemsamehe huyo na amali zako zote nimeziignore, zote nimeziangusha, zote nimezifanya habaan manthura. Anza mwanzo tena. Kwa hiyo tusiwe tunaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu, tusiwe tunawadharau watu wengine, tusiwe tunaingia katika kazi isiyotuhusu, tusiwe na kibri, tusiwe na ujubi. Na kuna baadhi ya vitu mwanadamu wanapovipata humsogesha katika kibri. Miongoni mwa vitu hivyo ni mazuri, kama vile walivyodhania masahaba, mazuri yalomkuta, neema iliyomkuta mwenzetu, labda amebarikiwa, amejaliwa, kuanzia kuyafungua haya macho yake hajapatapo kuona dhiki aina yoyote. Alipata kila kitu kiko mbele yake. Moyo umekuwa haujui kukosa. Alikuwa hivi, akakulia hivi, akakulia hivi. Mwenzetu aliposimama ameanza kujiona sasa, anatoa matamshi yasiyokuwa na maana. Yupo mtu aliambiwa, mbona usali wewe? Na huyo mtu tajiri mkubwa, ana mali. Akawaambia walomuuliza, kwani nina shida gani mimi mpaka nisali? Kuna shida yoyote nilokuwa nayo? Kapelekea kwamba watu wote wenye kusali wana shida. Wana shida, sio shida ya kuingia peponi, si shida ya maisha. Mapato, kipato anachokipata hakiwasaidii, kwa hiyo wanajiona hawana kitu, wanakwenda kwa Mungu kule msikitini, wanamuomba Mungu ajalie maisha yao yawe mazuri. Sasa mimi maisha yangu yameshakuwa mazuri, kuanzia kufungua macho hakuna ninachokihitajia, min markabin wa malbasin wa maskanin wa maakulin wa mashrabin. Sasa ni sali nafata nini mie? Na shida gani mie? Na shida gani? Unafikiri kusali ni kwa sababu ya shida tu ya kutafuta dinar na dirham? Aula laka fa aula. Mwenyezi Mungu anamwambia ole wako kisha ole wako. Siku atakapokuja Israil akaitoa roho yako kisha kukaulizwa, waqila marraq wa dhanna annahu alfiraq waltaffat as-saqu bis-saqi ila rabbika yawmaidhin al-masaq fala saddaqa wala salla ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بلى قادر. Anasema aula laka fa aula, kwa sababu wewe ulikuwa mtu gani? Fala saddaqa wala salla. Leo inaulizwa roho itapelekwa wapi? Na ipelekeni katika sijin. Wama adraka ma sijin.
Anauliza roho ipeleke wapi? Na pelekeni mahala palipokuwa na moto mkali, kwa sababu mja wangu la sadaka, hakusadikisha maneno haya, hakutoa sadaka, wala salla, wala hakusali, walakin kadhaba watawalla. Kazi yake kukadhibisha na kufanya kibri. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alikuwa akienda kwa jamaa zake na kwenda kwa gogi na kujiona. Na hiyo ni moja katika njia za kibri, kwenda kwa kujiona mpaka ule mwendo ukaubadilisha mtu. Utaona bega moja juu moja chini, mguu anakanyaga, utafikiri anakwenda slow motion kama picha katika television, kwa kuwa anaona kila kitu kiko mbele yangu, anajiona huyo. Na Mungu anasema wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee juu ya ardhi kwa gogi, hii ardhi usitembelee kwa kujiona. Innaka lan takhriqa al-ardi wa lan tablugha al-jibala tula. Kama unatembea hivyo kwa sababu wewe ni mnene, una maguvu, basi huwezi kuitoboa ardhi. Kama kwa sababu ya urefu unajiona wewe mrefu, huwezi kufika hata mawinguni. Mwenyezi Mungu anakuambia lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Kwa hiyo wewe kiburi chako cha nini? Wewe unajiona, lakini utakuja kulala mahala harufu yako nzuri uliokuwa nayo ukiingia mahali itabadilika. Ya ibn Adam aina rihuka ma antana, malaika watakuuliza iko wapi ile harufu yako nzuri, ni kipi kilichokuozesha leo? Ya ibn Adam aina jamaluka ma aqbahak, uko wapi uzuri wako uliokuwa nao, ni kipi kilikokufanya ubaya leo? Ya ibn Adam aina maluka ma afqarak, ziko wapi mali zako, kilichokufanya fukara leo kipi? Unaondoka katika dunia na nguo tatu tu nyeupe, sanda, hata kitu kidogo kama dola 1, 2 mpaka 100 hawakutilii wanao, wakasema baba yetu umetuchumia, basi nawe chukua hiki angalau utakwenda kutumia huko. Hakuna chochote, unaacha hapa hapa. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mmetoka katika matumbo ya mama zenu hamna chochote, na mtaondoka hamna chochote vile vile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinamfanya mwanadamu awe na kibri. Amefungua macho, ameona hakuna shida, anaona mahala pazuri pa kukaa, gari nzuri ya kutembea, nyumba nzuri ya kuishi, mke mzuri wa kukaa naye, chakula kizuri cha kula, kinywaji kizuri cha kunywa, maisha mazuri, biashara nzuri, kila kitu kizuri. Hapo anapoona hivyo ndo roho humbadilika, akaona mimi nilizaliwa kuwa hivi. Labda mambo yake yanamwendea, kila anapopiga hatua anaona anakwenda smoothly, anateleza tu. Hii ikamchukulia kuona kibri. Ndo Qarun laanatullahi alaihi alikuwa hivyo. Mamali aliokuwa nayo, mapesa, mafedha aliokuwa nayo, latanuu bilusbati ulil quwa, watu wenye maguvu ndo wanaweza kubeba funguo za hazina yake. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, watu walimwambia usifurahi, huu ni msiba. Na watu wenye mali huwa wanaambiwa vitu kama hivyo, wenye neema huwa wanaambiwa vitu kama hivyo, ni mtihani huo. Lakini wao huchukua wakasema kweli ni mtihani. Ukaona akachukua bango kubwa akaandika katika ofisi yake, hadha min fadli rabbi, hizi mali zote, magari yote, majumba yote haya alilopewa, hii ni fadla ya Mola wangu kwa mapenzi yake makubwa juu yangu, ananipenda mwenzenu. Hadha min fadli rabbi, hadha min fadli rabbi, hizi ni fadla za Mola wangu. Laitaka ungemalizia aya inamalizia vipi? Lakini kila umuonaye hadha min fadli rabbi, kanunua daladala yake, hadha min fadli rabbi, kajenga nyumba yake nzuri, hadha min fadli rabbi, mambo yake yamekwenda vizuri, kampuni yake, hadha min fadli rabbi, leo kapata faida mara mbili kuliko mwaka wote, hadha min fadli rabbi. Jamani, aya hii haikuwekwa kwamba ukipata kitu uweke tena short vile hadha min fadli rabbi, bali Suleiman alayhi salam alipokuwa yeye amepewa ufalme, amepewa lugha za wanyama anazifahamu Suleiman, mpaka ndege wakizungumza anawaambia inna hadhihi al-usfura taqulu kadha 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 kadha. Mnamuona ndege huyu kuimba imba kwake anasema hivi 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 hivi. Siku nyingine anakwenda zake, anaona ndege wawili, mke na mume, wanazungumza.
Kakaa Suleiman akadangana, anawatizama huko anacheka. Akauliza nini? Akamwambia hadha al-usfur yaqulu liusfuratin tazawwaj bi wa uskinuki ghurafa sham. Huyu ndege wa kiume eti anamtongoza ndege wa kike, anamwambia kubali nikuoe, nitakuweka katika majumba ya Syria. Haya, ndege ana nyumba za Syria kutoka lini? Na mie naona kila mposaji anaiga, kama vile likulli khatibin kidhba, kila mposaji ana uongo, yani kila mtongozaji anatia na uongo. Mie ndo fana ana uongo, mi banu fulani, kabila fulani, kwa sababu anajua hawa watu wazimu wao makabila tu, mie alkhinzir, kumbe anakosea. Sasa ndege huyu fulani anamwambia fulana, tazawaj bi, kubali nikuoe, nitakupeleka katika nyumba za Syria. Suleiman kasikia mpaka sasa kwa haya ilimbidi aseme hadha min fadli rabbi, lakini hakumalizia hapo. Kama si tunavyoweka milangoni kwetu, ofisini kwetu, hadha min fadli rabbi, kwenye kioo chake cha gari, hadha min fadli rabbi, nyumbani kwake, hadha min fadli rabbi, la liyabluwani aashkur am akfur. Suleiman kamaliza, Mungu anataka kunipa mtihani, hizi ni fadla za Mola wangu juu yangu, anataka kunipa mtihani. Je, nitashukuru neema hii au nitakufuru? Sasa na wewe maliza, usiweke hadha min fadli rabbi, maliza liyabluwani ashkur ama akfur, malizia hivyo tupate kujua na tukutizame. Je, unashukuru kweli au unakufuru? Matokeo yake wengi wao tunakufuru. Basi kwa vitu hivi vinampelekea mtu katika sasa. Karun anawaambia watu, si mnaona Musa eti kajaliwa anaweza kuwakusanya watu wakamsikiliza akawapa maneno, basi na mimi nitakuhakikishieni kwamba haniwezi. Utafanya nini? Akaambia kama yeye anaringa na neema yake ya risala, la in faddalahu Allahu binamati risala laqad faddalani Allahu binamati almal. Kama Mungu kampa utume yeye na kampa bora, na mimi Mungu kanipa mali kanifanya bora, sasa nitamuonyesha mimi na yeye nani zaidi. Akaanza kuvaa nguo zake, akapita na beni lake pale na gwaride lake, na akapita na watu, yuko katika kipando cha hali ya juu. Ndo fakharaja ala qaumihi fi zinatin qalu ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin azim. Kapita pale beni linalia, watu wote waliposikia ngoma inapigwa na Karun anapita katika mandhari mazuri, wote wakaacha kumsikiliza Musa, nyoyo zikaanza kuifuata dunia, watu wakaanza kumsikiliza Karun na wakanyanyuka, huku wengine wakipiga kofi, wakibadilisha viganja vyao. Mwenzetu amebahatika katika jamii. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun, Mungu ungetupa nasi kama ulivyompa Qarun, innahu ladhu hadhin adhim, mwenzetu ana bahati kubwa kuliko sisi. Wote wakaanza kutizama kule. Alafu baadaye akawamrudia Musa, akamwambia Musa, umeona, la in faddalaka Allahu binubuwa laqad faddalani Allahu bilmal. Mungu akufadhilisha wewe kwa utume, lakini utume si chochote, kanifadhilisha mimi kwa mali. Wote wamekuacha, wamekuja kunisikiliza mimi. Lakini wale wachache walibakia, wachache walibakia, walowaambia wenzao thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha. Mali kibri kama hichi hakina ubora wowote. Ubora ni vipi utakavyozitumia mali hizo, ni vipi utakavyoishi na wenzako. Wala yulaqaha illa alladhina sabaru wala yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Baada ya muda mchache ilitokea nini? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin. Wale waliotamani wakasema nini? Fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun waika anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alayna la khasafa bina waika annahu la yuflihu adh-dhalimun.
Wakaona kweli Mungu anafanya mambo yake kwa kutaka. Kwa hiyo vitu hivi huwafanya watu wakajaza kibri katika nyoyo zao. Ni wachache ambao Mungu amewapa neema, neema yoyote, si ya ilmu, si ya mali, si ya uzima, si ya, lakini wakakosa kitu kinachoitwa kibri. Kibri kinampelekea mtu kujiona kwa ilmu aliyokuwa nayo, kwa ufasaha aliokuwa nao, kwa cheo alichokuwa nacho, kwa position Mungu alompa, kwa uzuri Mungu alompa, kwa mali Mungu alompa, kwa kile ambacho Mungu amempa, hujianza kujibagua, akajiona yeye na yule hawawi sawa na hawako sawa. Lakini mahma kanat al-umur, man tawadaa lillahi rafaa, yoyote mwenye kutawadha akajidunisha kwa Mwenyezi Mungu, basi ndo nafasi ya Mwenyezi Mungu pale kumnyanyua mtu kama yule. Mwisho na wahusia ndugu zangu Waislamu kwamba maradhi makubwa ni kibri, na kibri ni maradhi makubwa, na iwapo tunatoka mahala pazuri tuachane kabisa na kibri, wanaume na wanawake, na wanawake hasa. Kibri cha kujiona, wengine huwa na kibri mpaka mbele za waume zao. Kibri ikawa mbele ya mume, hata mume anapomtuma mkewe, mke anaona si chochote si lolote kutoa kauli yake, anamdunisha, anamdhalilisha. Au anaona kwamba huyu kabarikiwa sana mwanamme huyu kunipata mimi. Kibri kama hicho hufikia wakati mpaka baadhi ya wanawake huona kwamba hakustahiki fulani kunipata mimi, akapata matatizo makubwa. Na leo watu waliokuwa wanapata matatizo makubwa ni kwa sababu ya wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanawake, lakini ameumba mtihani mzito. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma taraktu fitnatan, sikuacha mimi fitna, mtihani, ashadda ala rijal, mzito kwa wanaume, minan nisa, kama wanawake. Alinihadithia sahibu yangu mmoja akasema, aliota, kuna bwana aliota siku ya kiyama imefika, kaota ndio siku ya kiyama tayari. Sasa Mungu anawaita waja wake mmoja mmoja lifasli alkhitabi walhisab, kwa ajili ya hisab. Na kila ajaye anaangaliwa amali zake, zikitimia anaambiwa udkhulil janna. Huyu bwana yuko katika ndoto, ingia peponi, amali zako zimetimia. Kaja hazikutimia, kaa pembeni, iangaliwe utasamehewa au utakwenda motoni baada. Basi kaja mtu amali zake hazikutimu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, kaambiwa wewe amali zako hazikutimia, kwa hiyo kaa pembeni. Kaja mwingine, yule mwingine amali zake yeye ni ndogo kuliko za yule aliyomtangulia, yeye kaambiwa wewe ingia peponi. Yule bwana kanuna, yule alioambiwa kaa pale, asema ya Rabbi, itakuwaje? Mimi nimekuja hapa 50% nimefikia. Kama ilikuwa daraja ni 100, mimi nimefika 50, umeniambia nikae pembeni. Huyu 35 mbona kaingia peponi moja kwa moja? Mwenyezi Mungu akamwambia, ni ndoto. Mwenyezi Mungu akamwambia, huyu duniani alikuwa na wake wawili, huyu ndio maana ameingia peponi, kwa sababu moto wake kishauona huko duniani kabla ya huko. Kwa hiyo hatumchomi tena huyu, aende moto kishauonja huyu. Ala, kumbe ukioa wake wawili unapata moto na vitu kama, yani ni ndoto. Amenihadithia kwamba aliota katika ndoto, Allahu a'lam, lakini ndotoni mtu anaweza kuona kivyo vyote. Kwa hiyo alkibru nidaun la dawaa la. Kwa hiyo leo tuondoshe nafsi zetu, tuzisafishe. Mwenyezi Mungu atatujalia ni wenye kujiweka mbali na maradhi ya kibri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.